Sherehe zimeendelea kutawala kwenye nyoyo na nafsi za mashabiki wa Simba kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa klabu yao kuendelea kufanya vizuri katika michezo kadhaa ambayo wamekuwa wakiicheza, huku furaha zaidi ikizidi kutokana na mtani kuweza kudrop na kuweza kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya. Kwa hivyo kama kwa mujibu wa maelezo ya Ahmed Ally, anasema kwamba Simba tuna furaha mbili. Moja ni kwamba sisi tunashinda, ya pili ni kwamba watani wanapoteza. Kwa hivyo tuna furaha mbili, lakini hii ya pili, hii ya kwanza ndio nzuri zaidi kutokana na maneno ambayo yamekuwa ni mengi sana dhidi ya Simba na kila mtu alikuwa hana imani kabisa na klabu hii kutokana na kile ambacho ilikuwa kikipitia katika michezo kadhaa ambayo imepita katika ligi iliyopita na hii ambayo pengine ilikuwa imeanza, na kwa kuweza kupata draw na KMC na kuweza kupoteza dhidi ya Yanga, lakini matokeo yake Yanga ameweza kupoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi, lakini na mechi ya tatu kwenye michuano ya klabu bingwa, na Simba wameendelea ku maintain na kupata ushindi dhidi ya Bravos ambayo wameshinda goli 1-0 na goli ambalo limefungwa na Jean Charles na kuwafanya kuwa moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri kwenye kundi lao, kundi A. Kwa hivyo akishika nafasi ya pili kutokana na herufi tu ya jina lake, lakini kiukweli amefanana alama na yule Constantine ambaye yuko kileleni mwa ligi. Sasa kwa sababu yule jina lake limeanza na C, ndio maana amekuwa nafasi ya kwanza. Kwa hivyo ni mwendelezo wa matokeo mazuri na inaonekana kuna utulivu, kocha watu wamemuelewa na anafanya kazi yake kwa uhuru zaidi, hapangiwi na vitu vingine kama hivyo. Tumeona baadhi ya improvements za wachezaji. Mchezaji kama Steven Desse Mukwala alikuwa ni mchezaji ambaye pengine alikuwa hajaingia kwenye kikosi moja kwa moja kutokana na performance zake ambazo amekuwa akizionyesha, lakini madhara makubwa ameonyesha kwenye mechi hizi kama mbili au tatu za mwisho za Simba. Ameonekana kwamba Mukwala ana kitu ambacho pengine watu walikuwa hawajakiona, na hii ni sababu ya yeye kuitwa kwenye taifa lake, kucheza timu ya taifa. Kwa hivyo Steven Desse Mukwala amewaka, Ateba ndo kama hivyo, Jean Charles ndo kama hivyo, kila mechi anatupia. Kwa hivyo unaweza ukasema furaha ndani ya klabu ya Simba iko maridhawa kabisa. Nini kinasababisha Simba kuwa na furaha? Kwanza ni muunganiko wa timu, lakini pia hakuna classes. Wanasema kwamba hakuna classes, kila mtu anapa nafasi kwa namna ambavyo anaonyesha kiwango chake. Tumeona hivi karibuni Che Malone alikuwa nje, lakini Mohamed Hussein pia alikuwa nje katika mechi kadhaa, lakini timu ilikuwa inaendelea kufanya vizuri. Tumemwona Awesu Awesu amekaa nje. Tumeona yani in short kwamba kuna rotation ya wachezaji na kuna kila mtu anapata equal chance ya kucheza kutokana na kiwango chake ambacho anakionyesha katika mechi husika. So hiyo nafikiri inawasaidia sana Simba kuweza kupata matokeo. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo mbeleni kwenye ligi ya mabingwa pamoja na ligi kuu NBC. Kutokana kwamba michezo miwili sasa hivi imeshachezwa hapa nyumbani. Yanga amecheza na Al Hilal Omdurman, lakini Simba amecheza na Bravos. Yanga wamepoteza, Simba amewin. Kwa hivyo tutaangalia hapo mbeleni ni nani ambaye ataweza kupindua meza au ataweza kushikilia bomba. So hii ni NTV. Bye.